Ukiona unaishi na mke halafu unatumia gharama nyingi sana kununua utii wake, au unatumia nguvu na mabavu mengi sana kushurutisha utii wake kwako, ndugu, tambua fika kwamba umeoa mke wa mtu. Ukikaa naye vizuri sana na kwa upendo tu, unaweza kumuuliza, mbona natumia nguvu nyingi sana kukufanya unitii? Je, mimi ni mume wako kweli? Naye akiamua kufunguka anakwambia, hapana, wewe siye, nimeolewa na wewe kwa sababu moja, mbili, tatu, lakini kiuhalisia moyoni mwangu haupo. Ndiyo maana napata tabu kujikabidhi kwako, ndiyo maana naona ukakasi nafsini mwangu kuwa mtii kwako, kwa sababu wewe siye. Mtoto wa watu akikwambia maneno hayo, usianze kujaa upepo sasa ukafura hasira. Hapo cha msingi mchukue mke wa mtu huyo, kampeleke kwa mume wake. Ya nini kupigana risasi za vichwa? Ya nini kuanza kuchomana visu?